Okay, karibu tena katika channel yetu na leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza gold text kwenye Adobe Photoshop. Kwa unachotakiwa kukifanya, utafungua Adobe Photoshop yako. Mimi tayari nishafungua, kwa hiyo utatengeneza new project. Kwa utaingia file, new, utaweka jina la project yako kama ni gold text. Utachagua font, default font size inatosha Photoshop, kwa hiyo utaweka okay. Baada ya hapo, unachotakiwa kuhakikisha kitu cha kwanza ni hii background yako. Background yetu ipo kwenye rangi ya white nyeupe. Kwa hiyo sisi tunataka kuchange na kuiweka kwenye nyeusi. Kwa hiyo utachagua fore color yako hii hapa. Hii ni background color, hii ni back color, hii ni fore color. Kwa hiyo utachagua hapa, utaipeleka kwenye ueusi fulani hivi, baadaye utaiokay. Baada ya hapo unaibadilisha hii. Utaibadilishaje? Hapa kwenye gradient tools uta right click, then itakupa option, utachukua huyu paint bucket, utamwaga hapa, utaiachia hii. Utaiachia hii. Kwa hiyo ukimaliza hapo kuiachia, background yetu hatua ya kwanza imeisha. Kwa hiyo background yetu imechange, imekuwa nyeusi. Baada ya hapo utachukua text tools yako. Kwa hiyo utaandika neno lako ambalo unataka kulitengeneza. Utaandika hapo maybe ni Photoshop kwa capital letter Photoshop. Maneno yetu hayaonekani, unachotakiwa kufanya ni kuya highlight kwa mouse au utachukua Control A kwa ajili ya ku highlight. Unaingia kwenye color hiyo ya hayo maneno yako, unatakiwa kubadilisha na kuwa katika color moja inaitwa FFA 800. Hii ni color ambayo itatupeleka kwa urahisi kuyafanya maneno yetu kuwa katika gold. Then hakikisha Maimary Pro pia sio mbaya font zake, lakini wewe mwenyewe utapendezeshwa na hati gani. Kama mimi na leo napenda kutumia Segoe, tumia yoyote tu katika hizo, zote ni nzuri na zinapendeza. Okay, baada ya hapo unayakuta sasa maneno yetu yapo katika muonekano huo hapo. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya sasa ni kuyapeleka maneno yetu kwenye gold. Kwa hiyo utafanya kitu kimoja, utaingia kwenye layer yetu. Baada ya hapo, baada ya kuingia kwenye layer yetu hii, utabonyeza mwisho huku double click, utafungua hiyo blend option. Njia nyingine ya kufungua blending option, utakuja zako hapa, uta right click, utachagua hiyo blending option. Kwa hiyo ukichagua blending option itatokea hii hapa blending option yetu, si ndio hivyo? Kwa hiyo ikimaliza kutokea hii, tuna effect moja hapa ambayo tunaenda kuitengeneza ni bevel and emboss. Kwa hiyo utaingia hapa utatick, na sio kutiki tu, unatakiwa kuchagua kabisa hapa, yenyewe inajitick na yenyewe inakuja settings zake. Ukiangalia maneno yetu bado hayajapata effect yoyote. Kwa hiyo tunataka kuyapa effect maneno yetu. Tutayapaje effect? Hakikisha kitu cha kwanza kwenye depth yetu, depth hii ya depth, unahakikisha hii ina range kwenye 250 kwenda juu, 225, tuanze na 225, 225. Ukienter utakuta maneno yetu hayajapata effect. Turudi tena kwenye blending option, tukaanalizie kwenye bevel and emboss. Kwa hiyo tayari depth tushaitengeneza 225. Tunachotakiwa kukifanya sasa hivi ni size. Size inatakiwa i range kutoka kwenye 8 kwenda juu. Kwa hiyo utai range, unakuta tayari maneno yetu yashaanza kupata effect, lakini gloss contour ndio kitu muhimu zaidi. Hiki unatakiwa gloss contour yako iwe imechaguliwa ring, maana uiweke kwenye ring. Na ring ni ipi? Hapa kuna kibao. Ring ni hii ya pili kutoka chini. Kwa hiyo utaichagua hiyo, unaona maneno yetu yameanza kupata effect fulani ya gold, ama hapo tunaweza tukasema tayari yashakuwa ni gold. Kwa hiyo size ukizidisha ukiweka 13 unakuta yanazidi kuwa mazuri, inategemea na gold gani unataka. Au 4 unaweza ukaipunguza ukaweka 10. Hapa pia unaweza ukaongeza mwenyewe. Sasa hapo utaangalia na wewe mwenyewe unataka yawe katika mfumo gani wa gold. Kwa hiyo baada ya hapo utaiona tayari Tushamaliza. Kwa hiyo unachotakiwa ni kusave, save as, utasave kazi yako Gold Text cha tu mimi niweke kwenye desktop, utaweka kwenye extension ya PNG au JPG. Una save. Ukimaliza kusave, utakuja kuangalia maneno yako. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Kwa hiyo asanteni sana, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kuget tutorial nyingine ambazo zinakuja.